Jeshi la Zimamoto nchini limeitaka idara ya mipango miji kuweka mpangilio maalumu wenye maeneo ya visima vya maji ili kuwarahisishia ufanisi katika kazi zao. Kamishna wa Zimamoto kitengo cha operation nchini Bill Mwakatage amezungumza hayo katika viwanja vya zimamoto wakati akipokea pikipiki aina ya bajaji kutoka kwa The Desk and Chair Foundation.
Sehemu majengo kwa namna yanavyojengwa, majengo sio rafiki kwa ajili ya shughuli zetu, na ndio maana utakuta kwamba tumezindua leo tairi ya nani, tumezindua pikipiki ya magurudumu matatu ili kuweza kumanuva, kwa sababu shughuli zetu nyingi zinafanyika katika jamii. Kutokana na barabara ambazo ni ndogo na ni chache, tunaweza kufanya shughuli hii. Lakini jambo lingine la pili ambayo ni changamoto kubwa kwetu ni upatikanaji wa maji. Maji yamekuwa yakitusumbua kwa sababu hatuna visima vya kutosha katika miji mingi. Sisi kama zimamoto, silaha yetu kubwa ya kufanyia kazi ni maji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Desk and Chair Foundation Sibtain Mukherjee amesema kuwa wametoa msaada huo wa pikipiki ikiwa ni mpango wao katika kusaidia jamii.
Na pamoja na ununuzi na kutengeneza kama ambulance imetugharimu kama shilingi milioni 10 ya Tanzania. Kwa milioni 4 ni takriban gharama ya kununua tu hiyo bajaji.
Naye Marco Hing ambaye ni mkurugenzi wa Tanzania Rural Health Movement amesema kuwa malengo yao ni kutoa elimu ya huduma ya kwanza kwa waendesha bodaboda 1500 kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Tumekamilisha hiyo idadi. Kwa maana kwa tuna bodaboda 1500, tuwe na usafiri wa kutosha, au tunao mmoja kinda mingine, kiasi kwamba mwananchi au mtu yeyote atakayetaka huduma hii aweze kupatiwa huduma pale pale kwenye eneo la tukio, lakini pia aweze kupatiwa usafiri kutoka pale kwenda hospitali bila kulipia chochote. Tumia namba hii ipasavyo, namba 114 iweze kupigwa pindi ambapo kuna tatizo, ili timu yetu iweze kufika na kutoa msaada, na hii itasaidia kuimarisha ufanyaji kazi wetu, na tutafanya kazi zetu vizuri, kwa maana kwamba tutatoa msaada pale ambapo unahitajika.